Huku visa vya utekaji nyara vikiendelea kushuhudiwa nchini, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amejitokeza na kulaani matukio yale, akisema kutekwa nyara kwa Wakenya au kuuawa hakutasuluhisha ghadhabu za Wakenya, akisisitiza kuwa hakujawahi onekana tena serikali ambayo inawaandama vijana wanapoipinga hata ile ya ukoloni.
Let me emphasize that killing our children will not quell the anger of the Kenyan people. I must remind my friend and brother, Dr. William Ruto, that since independence, no government has ever gone for children. This is the first administration in the history of this country.
Gachagua akifichua kuwa kuna kikosi kinachotekeleza utekaji nyara ule kinachoongozwa na mtu aliye na uhusiano wa kifamilia na afisa mkuu serikalini, akishikilia kuwa iwapo kikosi hicho hakitabanduliwa atatangaza jina la mtu yule na binamu yake na ambaye ni afisa mkuu serikalini.
And if this unit is not dismantled, we'll be giving the name of the building and the full names of that officer and his cousin in this administration. And these people are not answerable to the Inspector General of Police. Your guess is as good as mine as to who is the commander of that unit.
Akiitaka serikali kuangazia matakwa ya Wakenya ila siyo utekaji nyara, kwani hata kama wataendelea na utekaji nyara ule, Wakenya wataendelea kughadhabika.
And the question the president must address is simple. Why has everybody turned against you and the administration in only 2 years? That is what you need to interrogate instead of persecuting these children. Again, he must understand the law of nature. Nature abhors vacuum. When you swallow the opposition and there is nobody to hold you to account, when you capture parliament and other institutions of oversight, since nature abhors vacuum, other formations will emerge.
Pia amesema atahudhuria mkutano wa maombi eneo la Shamata hata kama viongozi wa eneo hilo wamekuwa wakishauriwa kusitisha maombi yale kwa kuwa hawana idhini.
But try to stop people from meeting, from congregating will not solve any problem. It will just magnify an already bad situation. And I can tell them it will not work. It's an exercise in futility.
Zablon Macharia, Undugu TV.